Tuangazie taarifa ya huzuni na ni kwamba ni usiku wa majonzi katika kaunti ya Kericho ambapo watu sita wamefariki huku wengine wanne wakijeruhiwa vibaya baada ya lori kupoteza mwelekeo na kuwagonga watu waliokuwa wakitembea kando ya barabara katika eneo la Kipsitet, barabara ya Kisumu kuelekea Kericho. Wakazi waliojawa na huzuni wanaitisha hatua za dharura kuboresha usalama barabarani. Mwanahabari wetu Mike Kagwongo anatuarifu.
Barabara ya Kisumu kuelekea Kericho iligeuka kuwa eneo la maafa usiku wa Jumanne. Lori lililokuwa limebeba chuma chakavu lilipoteza mwelekeo na kuwagonga watu waliokuwa wakisubiri matatu katika kituo cha biashara cha Kipsitet.
Hii lori ilikuwa imebeba scrap. Sasa hii lori kama imekatika brake ikapiga on, ikaua mama ingine kwa hapo stage, ikakuja kafyeka hao watu wa bodaboda na mwalimu mmoja.
Hiyo lori ilianzia huko kupoteza brake mpaka hapa ikaangusha watu karibu 10. Alafu sasa tulipika mayowe hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 5, polisi wakuji.
Watu wanne walifariki papo hapo huku wengine wawili wakifariki njiani wakipelekwa katika hospitali ya kaunti ya Kericho. Wengine wanne bado wamelazwa wakiuguza majeraha mabaya.
Ni aibu sana hata MCA wetu hajafika hata hapa kukuja hata kusema poleni, kunaendeleaje. Jambo la pili, soko ndio inaendelea, watu wa kaunti wako hapa wanakata taxes zao, ndiye tuko na shida kwa barabara.
Asubuhi yake wakazi wenye hasira waliifurika barabarani na kuifunga njia hiyo, wakilaumu mamlaka husika kwa kutelekezwa. Walilalamikia ukosefu wa taa za barabarani, kutokuwa na vituo maalum vya magari ya abiria na visa vya mara kwa mara vya ajali katika eneo hilo.
Sisi tutakaa na wale viongozi wanakaa na sisi. Ingekuwa hata rais tungekuwa tumefunga hii barabara. Ni vile sitaki, haitatusaidia. Mwishowe wameachilia lori imechukuliwa, imeenda police station, mizigo imechukuliwa, so haitusaidii chochote.
Polisi wanasema uchunguzi unaendelea kubaini iwapo ajali hiyo ilisababishwa na mwendo wa kasi, hitilafu ya lori hilo au uchovu wa dereva. Lori hilo limekamatwa huku dereva akisaidia maafisa wa upelelezi kwa uchunguzi.
Drivers, be careful. Drivers, be careful.
Miili ya waathiriwa hao sita imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya kaunti ya Kericho. Familia sasa zinakabiliwa na mzigo wa kuwatambua wapendwa wao, huku wakazi wa hapa wakitaka hatua za dharura kuhakikisha barabara ya Kisumu kuelekea Kericho inakuwa salama zaidi. Mike Kagwongo, TV47.